Sikiliza, hata mimi nimechanganyikiwa naye hivyo hivyo kama ulivyochanganyikiwa naye. Kwa hiyo mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama.
Mary, kama sijakuelewa hivi kweli jamani, dunia kumbe inastaajabisha hivi. Una uhalali gani wa kuongea maneno kama hayo mbele yangu? Nilikuwa nakuomba tu msaada, unisaidie ushauri, kumbe naona unampenda JP.
Ndiyo, naweza kuongea kwa sababu mwenye uhalali alikuwepo ni Neila, na Neila ulishamfanyia vigisu akaondoka. Kwa hiyo hapa kati yangu mimi na wewe hakuna mwenye uhalali juu ya JP. Mna mwenye kisu kikali ndo atakayeweza kula nyama. Kwa heri.
Kwa kweli yaani mtu nimemuita anipe ushauri ndio kwanza kumbe naye anampenda JP. Sasa basi, yaani JP atajua mimi ndio Ashura Msuya. Nitapambana upare yote nitaimaliza ili mradi nimpate JP. Yaani hili ni jeshi la mtu mmoja kwa sasa. Sihitaji rafiki wa aina yoyote. JP nakuja.
Sawa, mi nashukuru. Basi acha nirudi kwenye majukumu yangu.
Sawa mwanangu, karibu sana, jisikie uko nyumbani, usiache kuja, lakini kuna dawa nataka nikupe mwanangu. Hiyo dawa itakusaidia uwe unaenda nayo kwenye shughuli zako, ukilala, ukija nyumbani. Yaani mwanangu, hiyo dawa uzingatie mwanangu.
Mi nitakuwa na imani gani juu ya hiyo dawa unataka kunipa? Labda je, kama itanizuru mimi mwenyewe?
Niamini sana, niamini sana. Hapo ulipotoka kwa Madamu Ashura anakufanyia vitu vibaya sana. Niamini mwanangu, wewe ni kama mtoto wangu. Mimi nakusaidia tu, utakuja kunishukuru baadaye mwanangu.
Sawa.
Chukua mwanangu, zingatia hii. Yaani uzingatie kama vile sala mwanangu.
Sawa, mi naenda.
Karibu sana mwanangu. Yaani kupitia Madamu Ashura na huyu kijana, takuwa nimempata ngendo vizuri sana. Sasa naona malengo yangu yatatimia burudani.
Mary, unakumbuka kuna siku nilishai kukutafuta nikakuelezea juu ya hili swala unalolifanya kuwa ni libaya? Na kama una kumbukumbu vizuri, niliongea vitu vingi sana. Mary, nimekuja kukushauri hili jambo la utapeli, acha haraka.
Utapeli unamaanisha nini?
Najua kabisa hakuna pesa inayozalishwa kwa wiki moja ikawa mara 10. Hata wakulima hawapati hivyo. Sasa hiyo ni biashara gani? Nakumbuka vizuri uliwahi kuja kwenye kikao cha vikoba. Halafu mwenyekiti akagundua kwa tabia yako ya utapeli kwamba ulishawahi kutapeli watu kadhaa huko nyuma na ukaondoka kwa aibu kwa sababu ya utapeli. Na sasa umeendelea tena, ushatapeli watu na mmoja tayari yupo polisi kwa sababu ya pesa ambazo si zake, wewe umezitapeli.
Kwanza umepajuaje hapa kwangu na kilichokuleta ni nini? Umbea tu. Na je, nimechukua pesa zako?
Mimi huwezi kunitapeli, labda niwe nimekufa.
Basi sawa. Haya, ondoka, peleka umbea wako huko huko ulipotoka.
Sasa sikiliza, usipolisikia la mkuu utavunjika guu. Kwa heri.
Ina maana hawa watu wote wameanza kunifuatilia. Inabidi niwe makini sasa.
Na nilikwambia ina athari. Ona sasa, hizo athari zimerudi kwa mdogo wangu. Mdogo wangu amepata athari tatu. Ya kwanza, amepata ujauzito. Cha pili, ana ukimwi. Cha tatu ni hicho cha kwako ulimrubuni kumwambia kwamba akupe hela zitaongezeka mara 10. Ona sasa kimempelekea kifo. Hivi unasikia raha gani mwenzie anavyoteseka? Wewe unachukua pesa kiulaini tu. Unajua ninaumia kiasi gani kuhusu mdogo wangu? Ni wangapi umewadhulumu? Na huko unafikiri wanafikiria nini juu yako? Hivi unajua ni wangapi wanakufikiria wewe juu hilo swala la kuwarubuni pesa? Sijui mara 10. Umeishia kuwadhulumu tu na kukaa kimya. Ona sasa unapelekea watu wanapata madhara, lakini wewe unachukua pesa kiulaini tu, una enjoy. Tunatafuta laana hizo. Unajua ni wangapi wanakulaani sasa hivi? Unajua ni wangapi wanakuombea mabaya? Nilishakukataza lakini hukusikia. Hivi sasa unafikiria nini na unawaza nini juu ya hilo swala? Kuchukua pesa za watu bila kuzifanyia kazi. Unawaza nini? Ni wangapi umewafanyia hivi wanakulaani wewe? Ni wangapi umewafanyia huo ubaya? Hebu fikiria, ni wangapi umewaumiza? Ni wangapi umewafanyia haya yote wanakulaumu wewe juu yako? Vidole vingapi vinakuonyesha wewe kwa mabaya uliowafanyia kuhusu pesa? Unafikiria nini? Wewe unakula bata, unasikia raha kwa rubuni, ukimaliza hapo huwajui. Maana yake ni nini? Hizi pesa unazozitafuta kwa kuwarubuni watu, kwa nini usingefanya kazi ili ujue unapata pesa kihalali, lakini si kwa kuwarubuni watu? Hebu fikiria, ingekuwa ni wewe umetapeliwa hela, ungefikiria nini? Mary, ni wangapi wana shida kama wewe, lakini wanaishi, wanafanya kazi, wanatembeza ndizi, wanapata kipato kidogo, lakini wanaishi kwa kupitia pesa zao, lakini si kurubuni watu. Wanauza baa, wanafanya kazi kwenye makampuni. Kwa nini wewe leo hii uje uishi kwa kurubuni watu? Unajua imeniuma kiasi gani? Hivi Mary, ulishawahi kufikiri hicho unachokifanya kwamba kitaleta madhara kwa watu wengine? Leo hii mimi mdogo wangu amefariki kwa ajili yako. Wewe ndio uliosababisha. Unajua ni laana ngapi zinakutafuna wewe kwa sasa? Hebu fikiria, ingekuwa ni mdogo wako amefanyiwa hivyo, ungejisikiaje kwa haya unayoyafanya? Hujui kama ni laana hizo? Hata Mungu hapendi kufanya hivyo, ila Mungu atalipa.
Kwani kuna mtu nilishawahi kumshika nikamvuta nikamleta hapa niletee pesa? Wala sijawahi kumtafuta mtu yoyote nikaambia nataka niletee pesa. Watu wanakuja wenyewe. Na kingine, kwani hapa ni kanisani useme lazima mtu aje, asipokuja labda anapata dhambi? Sio wanakuja wenyewe. Sasa hizo lawama zako unazoniletea hapa zinanihusu nini mimi? Kuna mtoto wa chini ya miaka 18 hapa alikuwa anakuja. Angekuja mtoto wa chini ya miaka 18 ningekuwa na haki ya kumrudisha. Lakini watu wazima kitu wamekuja wenyewe, uje uniletee lawama. Wewe mdogo wako ni mtoto. Sasa alikuja mwenyewe na akili zake timamu. Na kingine, ukisema eti mdogo wako amefariki, hiyo ilikuwa ni siku yake tu imefika. Kwa hiyo usije ukaniletea mimi lawama zako ambazo hata sizielewi. Kwanza unaweza kuondoka.
Mary, mimi naondoka kwenda kumzika mdogo wangu. Nimeomba ruhusa kazini, lakini umeniharibia mipango yangu mingi sana. Naenda kumzika mdogo wangu kijijini, ni mbali huko kijijini. Natoka hapa mjini naenda mpaka huko kijijini, ni mbali mno. Lakini mimi naondoka. Huu mguu wangu unaouona, nimekuja kukuambia kama utaendelea na hiyo tabia ya kurubuni watu utakufa, na kama si kufa utaenda jela.
Eti lawama, laana. Laana ingekuwa ni laana kama nilikuwa nimemfuata mtu nikamdanganya akaja. Watu wanaletana wenyewe kwanza, hata wengine hata siwajui. Siwajui hata wanatoka wapi. Mimi mwenyewe maisha yangu magumu. Nataka ya mtu ajilete na ile hapo naiona. Nikatae. Hata Mungu mwenyewe sasa niona sina akili. Kwanza shetani mwenyewe atanicheka. Haya ndio kuna laana zake.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema.
JP, hebu nieleze ukweli, hiyo dawa iko wapi?
Kama nilivyokuambia, dawa si nimeacha nyumbani.
Unanifanya mimi ni mjinga? Nieleze ukweli, dawa iko wapi JP? Nakuuliza, ni kwa manufaa yako, sio mimi.
Ah, nimeitupa.
Umeitupa? Kama ulikuwa hutaki kutumia ile dawa, ungeniambia pale pale nisihangaike mimi kutafuta dawa. Kwa nini JP unafanya madharau na maisha yako mwenyewe? Mimi nimekuona nikataka kusaidia kwa ajili utumie dawa vizuri usidhalilike. Alafu niambia umeitupa kirahisi tu. JP umeitupa kwa sababu gani?
Nimeitupa kwa sababu mama, hebu nielewe kwanza ninachotaka kuambia hapa, sawa? Wewe fikiria umeniita, uje unielezee masuala ya madamu Ashura, sawa? Umeshanielezea. Ukaniambia nikae naye mbali. Mimi nimekaa naye mbali, nishakwambia sina mpango naye. Kwamba mambo nikiwa naye mambo hayataenda vizuri. Sasa shida ni nini tena unifuatilia? Sasa hivi dawa imepanda imeshuka. Dawa nini? Sitaki dawa.
Hiyo ni dharau unaofanya. Utakufa JP. Mimi nakupa dawa ili utumie upate maendeleo yako, unadharau tu unaitupa. Kweli unajibu tu umeitupa. Kwa hiyo unataka mimi nikufanyie nini JP? Hii ni mara ya mwisho JP. Nakupa hii dawa. Nenda katumia hii dawa. Utakuja kufa wewe. Chukua katumia hii dawa. Na usidharau tena.
Ukisema nitakufa unamaanisha nini?
Usipotumia dawa utakufa. Ukidharau.
Kwa hiyo kitakachonisababisha mimi nife nini?
Madam Ashura kakuendea kwa mganga.
Kwa hiyo hiki ndio kitanisababisha mimi nisife.
Ndiyo kitakusababisha yani mambo yako yaende vizuri. Hebu acha dharau JP, katumia hiyo dawa. Kwani unadharau hivi?
Ni maisha gani tena?
Sikutemea nitapotea, hata ramani ipo siku nitaikosa.
Mbona kama natoka huku naingia huku, natoka huku naingia huku.
Ofisi niliyokuwa nafanyia kazi nimefukuzwa kwa ila. Moyo upo ila roho ilazi, nataka nirudi kwa bosi, sijui kama tanielewa. Jina langu kwa midomo mtaani halikauki. Nini kinafeli kwake? Wanasema kwa kificho, hata mke wake azaije. Ni nani mwenye tatizo lake? Sina hela ya daladala, mawazo yanapamba moto, simu yangu haiti tena, hitilafu iko kwa nyota,